Na hii story ya huyu msichana anaitwa Marion Naipei, ama pia wewe mtazamaji, you are worked up. I've listened to her interview with Tumbili and it is so disgusting. Yani dem anaulizwa kama ako na panty and recklessly and carelessly she answers, na anasema hana ama ni ya nini. It is watering down some good deeds zenye zilifanyiwa na watu kama Mosiria, wale ambao walikuwa wanataka maybe kumrudisha sokoni ama kumrudisha kwa uwanja ndio asikuwe outcast. Unaona? Lakini kila siku kulingana na yale mambo huyu msichana anafanya, sijui kama ni mimi peke yangu naona inajidhihirisha kwamba she's not a good girl. And something came through my mind, nikajiuliza, could this be a sample of the girls that we have in the society? Je, huyu Naipei anaweza kuwa anatuonesha jinsi dunia ilivyo? Yeah? Because at first you'd sympathize with her because she was saying she's very much embarrassed. She doesn't even know how to face the dad. She's very embarrassed. She even apologized to the Kenyans. But the kind of things that she did thereafter, I'm sure even Geoffrey Mosiria is embarrassed with the kind of a girl that he stood with. And it is really, really bad. Also as Kenyans, because I've also realized that she has been given endorsement by brands. Yeah. And then nikajiuliza, do I have to dent my brand for brands to give me endorsement? Yeah. What is it telling the young Kenyans, the youths that are fighting left, right, and center to make ends meet, who are working day and night? Yeah, our young girls, young mothers, because she says she's a mother of one. Our young mothers, what is this telling you? Could this be a sample of how the world is? Any woman would be so much ashamed. Any woman would feel oppressed, offended, but kukuja huku kutuonesha si issue. And I hope you come across this video. Unafaa kuwa umejifungia mahali, unatubu dhambi zote wewe, si kukuja huku online kutuonesha don't care attitude, running from one platform to another. You are portraying what you call morodike. You are a bad element. Yeah. Na hufai kukuwa unaruhusiwa kufanya hizo vituko unafanya huku online, by the way. Yes. Whatever you are doing is very illegal. I don't see the pride na kutembea uchi. No. Style up, dress up.
Marion Naipei anaishi Mwihoko karibu na Kizito College. Kuna kamosque fulani hapo hivo, kijana ishi ko karibu na hapo hivo. And then information na kuambia niko nayo, this woman anakuanga very rude to the tenants na anakuanga very abusive, especially to other people's wives. Na watu wanajua udem vizuri, wanajua shughuli anapigaga udem kwa escort, wanajua, they know the things anafanyaga, unanisikia? And the fact that alikuwa exposed does not mean just because ye ni escort anafaa kutritiwa venye ametritiwa. But before you choose her side, before you start defending her, I just want you to know and understand the person you are dealing with. Sawa?
Mimi watu wangu wenye mnaniona hapa, I'm so ashamed of myself. Nasikia aibu kabisa. Sijawahi jipata kwa situation na ambayo kama mwanamke natetea poko. Sijawahi. Lakini sasa na feel guilty because nilikuja nikafanya video hapa na nikatetea poko. Nikatetea mtu na ambaye shame hayuko kwa bucket list yake. Yaani shame na yeye haziko pamoja kabisa. Nilikuja hapa nikafanya video about the Marion sijui Naipei, yule Mumasai mwenye alianza kuanikwa na James Opande. I was defending that girl thinking she was innocent. But after kusikiza vitu msichana anaongea, nimekuja ku apologize. Mimi kama chairlady, mambo na usherati, washerati, mapoko siwezi tetea tena. Ule wacha aanikwe. So kuna interview huyu msichana alifanya, and I'll still ask you Kenyans, if at all mtani watch, why do you give opportunity to the wrong people? Hii Kenya, yani mtu akitrend tu kwa hizi mambo na usherati anapeangwa cheo, huwa anasifiwa ni kama amefanya that something good, ni kama amewin sijui nini. Tunakumbuka mama wa Meru kitu alifanya na watu wakuja wakaanza kumpatia platform aongelelee as if amefanya kitu mzuri. You are giving someone platform aji-explain venye amekosa tabia, venye yeye ni mannerless, venye yeye sijui nini. Yeah, like you are giving someone platform ana encourage wengine kufanya tabia kama zake ndo aweze kujulikana. Kuna huu dem alifanya interview na one of the content creators ama YouTubers. Kwa ile interview aliulizwa maswali and I felt so bad. Ati umevaa suruali. Nivae za nini? Hiyo kitu inaharibianga mtu wakati, sijui nini venye kanaongea ni kakamara, kamalaya sana kale kasichana. Unaona? Akaweza kuongea kitu ingine ambayo iliniudhi. Ati nauza kasusu, kama wazazi wako wanafika bei msinilaumu. Meaning ile ni kitu yenye yule msichana ameishi kufanya. Not only that, I was shocked to find out that huyu msichana ako na ile app inaitangwa app ya mashambiki wa kipekee only, inaitangwa only, mwisho anaweka fans, mashambiki wa kipekee. Huyu msichana ako na hiyo app. Not only that, kusikiza kwenye walipatana na James Opande nikajua we, huyu mtu alikuwa mboka, alikuwa kazi. Tena akielezea pale akasema ako na mwenye anamlipia nyumba, sijui mwenye alimcut off, sijui ako na nani. Ule demu guys, mnasemanga usherati mnakosea. Na mimi kama ungeniambia ningewahi patana na Masai kama yule, singewahi amini. Hii ndo nimeamini. Na nikajichuna masikio hivi, siku ingine before nitetee mtu nitafikiria. Nitafikiria. What do you mean that mtu hii Kenya ndo asaidike eti lazima aende atoe nguo, afanye some things the unthinkable ndo muweze kumrecognize? What do you mean? Yaani mtu tu kuanikwa tu hivi anafanya kukosa tabia, yaani analeta influence mbaya, ndo anasaidika, ndo anapata mapesa, ndo sijui nini. Unajua guys, hakuna kitu kuwa tamu kama mwanamke ambaye ako na pesa yake, hata shilingi yake moja. Unajua hivyo? Yaani hakuna kitu kuwa na amani na upea mwanamke peace and respect kama kukuwa that hardworking person mwenye una earn shilingi yako. Hata kama ni ile unazunguka ukifulia watu manguo, hata kama ni ile like ukuwe tu na shilingi yako. Okay? Na siku hizi huwezi sema ati oh, wasichana wanajiuza juu wamekosa kazi. What do you mean ati wazazi wenu wakifika bei? This is the person tulikuwa, in fact hata nimeona that oh, James Opande alikuwa very innocent. James Opande, in fact I apologize to James Opande because nilikuwa natetea huyu mtu. Nilikuwa natetea huyu msichana because nilikuwa naona kama msichana Mumasai mwenye alitoroka mahali marriages maybe ni mtu wa maana kidogo. Kumbe ni bure tu kabisa. Some allegations ambazo hata huyu msichana anaekelewa sijui kwa plot vitu anafanyanga. You will be shocked. You will be shocked in fact that huyu msichana hata na ALICIA KANINI same WhatsApp group. Ni venye tu zake hazijai trend, like zake watu wa downloading watupostie huku nje nje. Zimebaki tuko kwa hiyo app ya mashabiki wa kipekee.
I'm shocked. Sasa hamwezi sema ati wasichana wanakosa kazi ama nini. Some of you mkifanya hizi kazi za kujiuza, sema tu ni uvivu ya kwenda Saudi Arabia, ni uvivu ya kwenda Uarabuni, ni uvivu ya kukua maid, ni uvivu tu uko nayo. Wenye wanaenda Uarabuni si watu, wenye wanafanya kazi za nyumba Kenya si watu, wale wanafulia watu manguo si watu. Wenye wanafanya huko kwa salon kama mashampoo girl si watu. Msichana wa 22 years ashajua kusema ati wazazi wenu wakifika Mbei. Huyo ndo mtu tulitetea. Mungu wangu. Sasa mimi mwenye na feel hivi, je, Geoffrey Mosiria ana feel aje guys? Geoffrey Mosiria ana feel aje? Tulitetea huyo msichana. It's a big shame to the society that ati mtu atakuanga recognized wakati amefanya vitu za ujinga kama usherati. Yaani tumeglorify immorality in our society, like I don't even know, but the way tumeglorify immorality, it's alarming and we have to change. Wallahi.